Omba.
Mmejionea hali halisi ya mvua. Mvua ilionyesha usiku wa kuamkia leo tarehe 24 mwezi wa 3 2026 imesababisha maji kuwa mengi ndani ya mji wa Ifakara. Niwaombe wananchi wenzangu chukue tahadhari. Mmeona tumeweka kamba mahususi, kuna wengine ambao walikuwa wanalazimisha kupita katika maeneo haya. Maji hayana macho, lakini ulinzi wetu ndio muhimu wetu. Kweli sio kweli? Kweli. Niombe kila mtu kwa nafasi yake achukue tahadhari. Pale ambapo kuna maji mengi, fuata maelekezo ya vyombo vya ulinzi na usalama. Wakikuweka kamba ile usivuke. Kwa mfano, kwa sasa daraja ya Machipi tumelifunga mpaka pale ambapo hayo maji unayoyaona kama bahari yatakapoweza kuisha na tukajiridhisha kwamba eneo ni salama kupita. Niwaombe tutafute njia mbadala, na kama hauna ulazima wa kwenda usiende. Baadhi ya maji yanaenda mjini, tumeona kuna maeneo mbalimbali ndani ya wilaya yetu. Mvua ya jana imesababisha maji mengi ndani ya wilaya kufika maeneo mbalimbali. Kwa mfano hapa Kibaoni michenga yote imejaa maji, na Katimbwi, Kiberege, Kidete, Rumemo yote imejaa maji, lakini baadhi ya maji yamevuka kwenye kipande hiki mnachokiona hapo kwenye sehemu ya tuta yanaenda mjini Vira na maeneo ya Justini na maeneo mbalimbali. Lakini pia kule Mlimba, maeneo ya Chita, maeneo ya Mchombe, maeneo ya Mbingu pale Vigaeni, maeneo ya Njage, pale popote pamejaa maji. Kwa hiyo naomba wananchi tuchukue tahadhari, na wale ambao wana safari wana nia ya usafiri wasisafiri sasa hivi. Kwa maeneo mengi ndani ya wilaya yana changamoto ya maji. Niwaombe wananchi wote, niombe vyombo vya habari vilivyoko hapa muende kutoa taarifa kwa wananchi, na sisi wananchi ambao tumefika hapa tuende kuchukua tahadhari.
Changamoto hizi ni zetu sote, sawa eh? Lakini niwaombe tuendelee kuchukua tahadhari. Tahadhari ni muhimu sana. Huu ni mfano, lakini tupambane na watoto wetu. Tukishaona hali kama hii, tusiwaruhusu waende mashuleni. Tumeelewana eh? Tusiwaruhusu waende mashuleni. Vivuko ni vingi ambapo kuna maji mengi, lakini mbali na hilo tuepuke ujenzi holela, sawa eh? Asili ya bonde hili ni maji matupu. Msimu huu ndo msimu wa kutafuta viwanja sehemu sahihi, sawa eh? Tununue viwanja sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Mabondeni kote ni njia za maji, sawa. Lakini kwa kitu kingine, hii mvua haijanyesha hapa sana, imenyesha sehemu ambayo ni mipakani, mpakani mwa wilaya ya Kilombero. Kwa hiyo huku maji tu yamekuja, sawa jamani. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari, tusivuke sehemu ambayo maji yanapita. Uwe na chombo chochote, uwe na pikipiki, uwe na gari, kwa sababu kama ni gari basi yale matairi yanakuwa ni kama puto, kwa hiyo yanakuwa yanaelea. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tuendelee kuchukua sana tahadhari.